Jambo wanafunzi, kwa kuzingatia protokoli naanza na walezi. Naona hapa ni walezi, nafurahi sana kuwaona walezi kisha wanafunzi. Hamjambo tena. Mwanzo mapokezi yamekuwa mazuri sana, tujipige makofi jamani wanafunzi. Alikuja mwanadada hapa, mshereheshaji wetu wa sherehe, aitwa nani? Fatma. Anapendeza, sio? Mpe zawadi yake angalau Fatma. Sasa tulipomaliza kipindi, na poleni kama kulikuwa na usumbufu. Kuna wanafunzi huko Watundu nimewazuia nikashindwa kule, kelele, fujo, vurumai, zile vurumai za furaha. Sasa kama kulikuwa na usumbufu tunaomba radhi, mmetusamehe kwa hilo. Hakuna binadamu mkamilifu, sio? Sasa alikuja Fatma anauliza mnawasilisha saa ngapi? Nikamuuliza wasilisho gani? Ati mjomba, sikamwambia tutawasalimu tu kabla ya kuanza safari, manake najua mna ratiba yenu na mimi sikuwa kwenye ratiba. Lakini akaniomba basi njoo angalau wasalimu usiondoke. Ndio mara ya kwanza nafika chuo cha Kibabii, lakini si mara ya kwanza kufika Bungoma. Bungoma naja sana, lakini naona kumebadilika. Nimetembea tembea usiku baina ya saa 4 usiku mpaka saa 9 alfajiri. Watu watembea tembea kwa utalii, maana nilijua muda wangu ni mfupi hapa Bungoma. Tulikuwa natembezwa na rafiki yangu mlezi daktari wa law. Ya Bungoma kumebadilika, ni kuzuri sana. Nitakuwa nikija mara kwa mara. Ala kwa nauli yenu. Niseme kitu kimoja. Wanafunzi wa chuo cha Kibabii, Waswahili wanasema mgeni akija, mgeni akija, lakini nyinyi hamjaizingatia hiyo. Ilibidi tuvurugane kule juu. Wao wanataka wasikike wao redioni. Nyinyi ni wenyeji, mmezungumzwa mitandaoni, tumekuwa redioni na aitwaje mwenyekiti wa Chawakama yuko wapi? Na rafiki yangu hapa mjomba, tukapigia debe chuo, mwalimu ametuambia amepokea simu nyingi. Alafu leo foleni ni Kibabii, Kibabii, Kibabii. Wapeni nafasi Kaibosi, wapeni nafasi wengine wasikike, wapeni nafasi. Hakuna redioni, si kwenye ratiba, mimi sizungumzii ratiba. Lakini pia ni utundu mzuri. Alikuja akazungumza vizuri sana kwa idara ya Kiswahili kwa bibi King. Tupige makofi Bi Kinara. Na yeye kama mimi watu wasema mdogo wa kimo lakini mwingi wa shughuli, sio? Chuo cha Kibabii kwa hakika kimekuwa maarufu sana. Mimi narejelea matukio mawili, ukiachia mbali tukio la leo ambapo tumezungumza sana kuhusiana na kongamano hili, ni tukio mlipokuwa mna mwezi Profesa hayati Ken Walibora. Ilikuwa tukio kubwa sana, ningekuja wakati huo lakini nilikuwa nimebanwa, nilikaribishwa na rafiki yangu Profesa Mochi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikwasalimu tu kama alivyosema balozi wangu Tomkins Baraza, analenga useneta 2027 Bungoma. Hii itakuwa mara yake ya 4 kwa kugombea kiti hicho. Mara ya mwisho uchaguzi ulimalizika aliondoka na kura moja pekee. Na kilichoshangaza wengi ni kwamba Profesa Tomkins Baraza ana wake zaidi ya watatu. Sasa kama wakeze wawili hawakupiga kura tutakuwa sisi kweli? Lakini utani, rafiki yangu sana, ni balozi mkubwa sana wa Bahari ya Elimu. Amekuza kipindi sana. Nafikiri hakuna shule hajatembelea huyu bwana katika haya makongamano na hata uandishi. Tupige makofi bwana Baraza. Na hawa ni walezi wetu. Wakati walezi wanatajwa wakisimama hakusimama, lakini ni mlezi. Bwana Musikoyo Chemshabongo ametembea huku kwingi, ana rekodi. Napenda sana Kiswahili chake. Kiswahili chake ana maneno matamu matamu, yani anakufikirisha. Na yeye anafanya kazi kubwa sana. Amesema atakuwepo, atazungumza hata wakati tunaondoka. Watu wa Kibabii mmeipokea Radio 47 vizuri sana. Sijui niwape zawadi gani? Niwape nini watu wa Kibabii? Eti? Asema? Sisikii bwana. Wasemaje? Niwape nini? Nani nyosha mkono useme ume Oh, kisa kimoja cha Amope. Amope akuja. Nitafanya hivi, na nafikiri watangazaji ni wengi sana ambao wanasomea utangazaji. Gideon Yeri amekuwa kwetu kule masomo ya nyanjani na alikuwa analeta makala yale ya kamusi mtaani. Anaambia anamaliza masomo, ni Mwanafunzi mzuri sana. Nafikiri zawadi ambayo naweza nikawapa ni mimi kupigana na usimamizi wa idhaa, angalau mwanafunzi mmoja kutoka hapa Kibabii apate ajira. Nimesema ni kupigana, mwanipiga makofi kupigana nyinyi. Na cha pili, hawa wanafunzi mkitaka masomo ya nyanjani tutashirikiana sana, sawa? Lakini kama unakwenda masomo ya nyanjani Januari, huwezi ukaomba mwezi Desemba. Unaanza miezi mitatu minne kabla, ndio wengine wale wakimaliza, nyinyi mnaweza mkaja mkachukua hiyo nafasi. Tumeelewana? Lakini daktari na walimu na wakazi wa huku nasema mlio mno sana, mlio mno sana kwa makaribisho. Yaani nimefurahi hadi na nitawakumbuka milele. Kuna mitaa ya huku nimekusanya kusanya majina. Baadhi yenu tumebadilishana nambari za simu, tutakuwa tunawasiliana. Tutapanga hata siku moja kukiwa na matangazo ya mpira, tuje tuyatangazie huku, na yule atakayeibuka bora mwanafunzi mtangazaji wa huku aingie kama si masomo ya nyanjani, tuone kama atapata ajira, sio? Kongamano lenu limeitikia vizuri sana kama ilivyokuwa MKU mwaka jana. Chawakama, hongereni sana kwa kazi mnayofanya. Hili limeitikia. Na mkuu wa idhaa ya Radio 47 ndugu Geoffrey Mung'o anatokea maeneo ya hapa Mlima Elgon, alikuwa anasikiliza walimu ukizungumza Bi King'ala, ukizungumza Daktari Oloo, Profesa Mohochi na wengine. Huyu ni Profesa Daktari tumeonana onana, lakini kulikuwa kuna kiza kiza, sikukuona vizuri na kuona vizuri sasa hivi. Jamani, yani kama atakuja kutokea mtangazaji miongoni mwenu nyie, najua kuna walimu Hassan Mwana wale mbali na kusomea utangazaji kule KIMC, pia nimesomea ualimu chuo cha Kenyatta, somo la historia na Kiswahili. Kwa hiyo ualimu na wanahabari ni chanda na pete, sawa? Ni chanda na pete. Na unajua ukisomea kozi tofauti na wanahabari kisha uje uongezee wanahabari inakuwa rahisi sana. Unaangalau ujanja kuhusu sheria, ujanja kuhusu daktari na hayo mengine mambo yanakuwa mazuri sana. Nimalizie kwa kuomba radhi. Kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 100 pale studio yetu ndogo. Sasa wale ambao hawakuelewani, nafikiri nilijitahidi nikawapa kila mmoja kalamu. Nilikuwa nimewapa kalamu zile za Access Publishers. Wale hawakupata, ipo siku nyingine. Anasema mwalimu wala ipo siku, sio? Mimi pia nimeandika riwaya mbalimbali, kitabu kilichoshinda tuzo ya Jomo Kenyatta, Picha ya Karne, na mikusanyiko mbalimbali ya hadithi fupi fupi. Kuna mashairi ya wanyama Oxford, na riwaya yangu ya Vumba nimeambiwa nimemwachia bwana mmoja aitwa Levi kutoka chuo cha Moi. Nilimwangalia tu uso kwa wale walikuwa wanapita pale nyuma, nikaona huu uso una uaminifu fulani, kwa hiyo nikamwachia. Ataweza kuangalia atakapokwenda mambo. Bwana Kibabii hao wataondoka, mimi nabaki Kibabii, mwalimu Wala kina Msikoe wao wataondoka, lakini wanafunzi, tushukuru Mungu tunaandaliwa shughuli kama hii. Inakuza lugha ya Kiswahili, unatagusana na watu mbalimbali, unaona, unafurahi kuwaona waandishi, yani mna watu wa kufuata zile nyayo zao, sio? Mungu awabariki. Kisa cha Mungu kimepotea baba. Mimi nawatakia kila la heri. Itakuwa siku njema, itamalizika vizuri, na Chawakama Kibabii itakumbukwa milele. Manake wale tuliotakusana nao nafikiri ni siku ya historia hii, sio? Wamekuja watu, lakini Kibabii leo tarehe 9, sio? Novemba. Hii ni siku itakumbukwa miaka na mikaka. Kwa hiyo waandalizi nasema asanteni sana kwa hii sherehe mlioandaa leo hii. Nazidi kuwatilia dua, nanyi pia mnitilie dua, baadhi yetu tutakapokuwa na safari tuwe na safari njema. Na nyinyi ambao mko hapa na wanafunzi pia, unapokuwa unasafiri, kwa bahati nzuri ukifika Nairobi na umekwama, labda ukosa malazi, ama umekosa nauli, unanitafuta Radio 47. Alimradi unikumbushe tulikuwa nawe chuo cha Kibabii. Usiponipata mimi utamtafuta mlezi wangu ambaye nitakuwa namkaribisha hivi punde, Mwalimu Wala bin Wala. Sawa? Lakini usinipigie simu umekosa nauli ukiwa hapa Kibabii. Wanafunzi pia ni wajanja sana. Na ni utani tu, sina nauli wanafunzi, ni utani tu. Chawakama kazi nzuri, Chakiki kazi nzuri, na vyama mbalimbali vya vyuo mbalimbali. Rafiki yangu Chris Adungo pia alikuwa anambia anakuja anafanya kwa unga mkono kwenye gazeti la Taifa Leo.
Kwa hiyo hizi ni juhudi kubwa sana. Kuna video bado nilikuwa nazichukua tutazipeperusha kwenye mitandao. Nina YouTube channel inaitwa Kauleni TV, unaweza ukasubscribe, utapata baadhi ya makala nitayarusha pale, na Hassan Mwana Ali ukurasa wangu nina ile blue tick, tutayasema mengi sana. Mwinyi Musa pia alikuwa amekuja pale juu, wallahi nilikuona umesimama, ilikuwa nimpe nafasi angalau aghani shairi, akapigwa kumbo na mwanafunzi wa kilikuwa chuo gani kile? Chuo gani? Kaimosi. Turkana. Na wakaondoka walikuwa wanasafiri. Niwatakie kila la heri mchana wa leo, niwatakie shughuli njema na tutazidi kuonana, sio? Msikilizaji wa Radio 47, karibu kusikiliza matangazo ya Kabumbu. Jumapili ya leo Chelsea inacheza dhidi ya Manchester United. Mechi kubwa sana hii. Chelsea dhidi ya Arsenal, sio? Mechi kubwa sana hii ni derby la London. Chelsea ni watu wawili tu lakini kelele nyingi. Arsenal ni watu kama saba lakini matokeo yamewashinda. Mechi inaanza, kuna anakwenda kucheza mpira Odegaard, nahodha wa timu ya Arsenal. Amerejea baada ya kuwa nje kutokana na jeraha. Naona refa anakwenda kwenye VAR. Ni kama Arsenal wamepewa penalti hapa. Naona Arsenal wamepata penalti hapa. Penalti, Arsenal wanapata penalti dakika ya 10. Haya, msikilizaji wa Radio 47. Mashabiki wa Chelsea roho mkononi, wamezishika rosari. Nao mashabiki wa Arsenal roho mdomoni, wamezishika tasbihi. Haya, Odegaard amerejea. Alionja mpira juzi Arsenal wakicheza na Inter Milan, hata kama ni dakika 5 wakipigwa bao moja. Nahodha dhidi ya goalkeeper wa Chelsea. Anaitwaje goalkeeper wa Chelsea? Sanchez. Haya, Hispania kwa Norway. Anakuja Odegaard. Anavuta kasi Martin Odegaard. Odegaard. Huyu ni Odegaard, mzao wa Norway. Anaingia Odegaard. Huyu ni Odegaard. Kismat na magari, Odegaard amerejea kutoka jeraha dakika 17. Uwanja wa Stamford Bridge unanyamaa kama maji mtungini. Arsenal wanapata bao la ufunguzi. Na mwangalia kocha wa Chelsea Enzo Maresca ananikumbusha Amope. Ilikuwa mwaka 1964 kule Mtongwe. Amope akiwa mwanafunzi wa darasa la 6 anatoka nyumbani, wazazi wanafikiri anakwenda shuleni, lakini Amope anakwenda tu pale ferini kuangalia watalii na hafiki shuleni. Siku ile anafika shuleni, Amope anamwambia mwalimu, tulikuwa na msiba huko nyumbani, nilimpoteza babu yangu, tulikuwa kwenye mazishi. Mwalimu anamwambia usijali, ndo kadra hizo za dunia, ingia darasani. Amope anajifanya mjanja wa janja, anaingia darasani anacheka. Baada ya wiki mbili mwalimu anamwita Amope, anasema leo hii walimu 6 wataandamana na wewe hadi nyumbani kwenda kuifariji familia kutokana na kifo cha babu. Amope hana ujanja wote, unaishia jangwani. Wakifika nyumbani kwao Amope wanamkuta babu achilia anakunywa mnazi.